Kwale. Wacha mimi nikupeleke, lakini kabla nikupeleke Kwale ujue kinachoendelea. Wacha tupate kauli za wana Kenya Kwanza. Awali Naibu Rais William Ruto aliongoza wendani wa One Kenya Alliance wakiwa kule Meru kuzungumzia hali ya siasa ilivyo. Leo wameanza mapema kabla ya jioni kufanya kampeni. Tuwasikize.
The Cabinet Secretary for the National Treasury exceeded the set debt ceiling without seeking new approval from the Parliament in total violation of the Constitution and the Public Finance Management Act of 2012. It may be of interest to note that debt commitment pre-handshake, and I repeat, pre-handshake, was 4.5 trillion Kenya shillings. And the post-handshake figure has ballooned to 11.7 trillion. The question is this: was the handshake a license to burdening Kenyans with punitive public debt, punitive taxation, punitive food prices, and a high cost of living? The National Assembly and the Senate must avoid any further strangulation of Kenyans with additional debt by refusing any request for approval of a new debt ceiling. We are aware that the CS for the National Treasury has prepared for submission to Parliament a new debt ceiling of approximately over Kenya shillings 12 trillion.
Haya, huyo ni kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi wako Meru. Nataka nikutoe kule nikupeleke hadi kaunti ya Kwale ambapo mwanahabari wetu Kevin Mtai anafuatilia mikutano ya kisiasa miwili wa Oka ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka yuko kule, lakini pia kuna Azimio ambapo Raila Odinga na wenzake pia wanatafuta kuwahutubia.